Nchini Nigeria katika ziara yake ya His World Tour ambayo ameifanya mwaka 2025. Alifanya maonyesho katika maeneo maarufu kama Zero Two Arena huko nchini London, Uingereza na Accor Arena huko Paris, akivutia mashabiki wengi ambao walikuwa wanatamani, lakini pia ni wapenzi wa burudani ambao wanapatikana huko barani Ulaya. Msanii nambari 8 ni Stonebwoy kutoka pale nchini Ghana, na maonyesho yake barani Ulaya ambayo ameyafanya katika nchi mbalimbali kama Ujerumani, lakini pia Italia, Uhispania na bila kuwasahau Austria, akishiriki katika matamasha makubwa kama Afro Nation Festival ambayo ilifanyikia nchini Ureno. Lakini msanii ambaye anashikilia nafasi ya 9 ni Amadou and Mariam, wao wanatokea nchini Mali, na maonyesho ambayo amefanya barani Ulaya kutokana na muziki wake, namna ambavyo alikuwa anatumbuiza katika matamasha makubwa barani Ulaya, ikiwa ni pamoja na ambayo ilikuwa ni Glastonbury Festival na maonyesho katika uwanja wa Zero Two Arena London, Uingereza, wakivutia mashabiki wengi wa muziki kwa dunia. Lakini katika nafasi ya 10 yupo mzee mzima Simba la Masimba Dangote, namzungumzia Diamond Platnumz kutokea hapa nyumbani Tanzania, ambaye anaendelea kupeperusha vyema bendera ya Bongo Flava kutokea hapa nyumbani Tanzania, na miongoni mwa kiwanja ambacho alifanikiwa kukijaza ni pamoja na Zero Two Arena kutokea pale nchini London, Uingereza, na amefanya maonyesho makubwa ambayo yalihudhuriwa na watu ambao mpaka sasa idadi yao bado haijawekwa wazi kwamba ni watu wangapi ambao walikuwa live kwa ajili ya kumfuatilia Simba kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya. Lakini pia msanii ambaye anafuata ni Yemi Alade kutoka pale nchini Nigeria, ambaye yeye katika kiwanja ambacho alikijaza kinapatikana kule nchini Paris, Ufaransa, ambacho kinafahamika kama Le Trianon kutoka pale nchini Paris, Ufaransa, kama nilivyokujuza, kikiwa kimehudhuriwa na watu zaidi ya 100,000, imagine. Na hao ni miongoni mwa wasanii 12 ambao wametokea hapa Afrika na wameendelea kupeperusha vyema bendera ya muziki kutokea Afrika, lakini pia kutokea katika nchi ambazo wao wanaziwakilisha. Lakini nikusii tu usiache kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu zote kutoka hapa DTV Zone Online Channel. Endelea kuwasii ndugu jamaa, lakini pia na marafiki wabonyeze alama kengele ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu nyingi za kimichezo, lakini pia taarifa za kiburudani kutoka hapa DTV Zone Online Channel.